Wakati mwingine shetani amekusemesha, anakuambia nafikiri Mungu yuko pamoja na wewe. Unafikiri Mungu angekwepo ungepita kwenye haya? Sikiliza, Mungu hapimwi kwa njia zako. Mungu hapimwi kwa ugonjwa wako. Mungu hapimwi kwa kukosa kazi kwako. Mungu hapimwi kwa kukosa kwako mtoto. Mungu hapimwi kwa sababu ndoa yako inapita pagumu. Mungu anabaki kwa Mungu, anaangalia kusudi lake apate kulitimiza. Mungu atimize kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uwe na msuli wa imani. Hii habari ya kumtumikia Mungu, safari hii ya kwenda mbinguni si lele mama. Biblia imesema hivi, tangu enzi ya Yohana mpaka leo ufalme wa Mungu umetekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wameuteka. Sema amina. Unahitaji msuli wa rohoni. Watakuja watu wa kukushawishi. Shetani atatuma wajumbe wake kukwambia kwamba ndugu, hapo huwezi kuvuka. Lakini mimi nakwambia hivi, lazima uvuke. Biblia inasema hivi, Yesu ni njia, kweli na uzima. Yeye amebeba fadhaa zetu, alichukua madhaifu yetu, akagombea msalabani. Mpaka leo Yesu ni Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa. Mungu yuko pembeni yako, Mungu yuko ndani mwako, Yesu yuko pamoja na wewe hapo ulipo, unapopita hapo, pamoja kwamba umepooza, pamoja kwamba umekataliwa, pamoja kwamba umeparalyze, pamoja kwamba hauna chakula, pamoja kwamba hauna fedha, lakini Yesu yuko hapo hapo. Yeye hapimi kwenye viwango hivyo. Inua imani yako tena, mwambie Bwana, ninakungoja. Biblia inasema hivi, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nami naomba pokee nguvu mpya katika jina la Yesu ali hai. Mungu akuinue tena ukasimame kwenye hilo jambo lilikuwa gumu kwako, Bwana afanye wepesi katika jina la Yesu ali hai. Sema amen.